Ya kwamba kuna rafiki mmoja aliye in Luke 11. Luke chapter number 11. Wacha nikuonyeshe kitu. Kuna mtu ambaye pia alitembelewa na rafiki yake na kitu ikatendeka, lakini alisisitiza. Oh, alifanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema namna gani? Luke 11 kuanzia mstari wa 15, maandiko yanasema nini? And he said to them, which of you have a friend and shall go to him at the midnight, say to him, friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine is journey is come to me, and I have nothing to send before him. And from within he shall answer and say, trouble me, the door is now shut, and my children are with me in the bed. I cannot rise and give thee. Mstari wa 8, soma na Kiswahili, nasema nini?
Wa 8. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
Nawaambia ya kwamba anamaanisha hapa huyu mzee hata kama ataamka mpee mkate amkopeshe kwa sababu ni rafiki yake,
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
lakini kwa vile asipoacha kumuomba,
ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Wewe usipochoka na kuomba, maandiko yanasema yeye ataamuka na kumpea kadri ya vile atakavyo.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
nami nawaambia, Amen.
Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Fika hapo tu mtumishi. Huyu mzee anasema kwamba a friend, rafiki mmoja alitembelewa na rafiki yake. Sasa akaondoka akaenda pia kwa rafiki yake mwenye duka. Akamwambia, rafiki yangu ametoka kutoka nchi ya mbali, nikopeshe mikate 3, ni hata sikununua pia nikokopeshe. Lakini ule aliye ndani akamwambia, ni saa 6 usiku, nikutukie, it's midnight, ukake. Wewe enda, niko na watoto wangu kitandani. Hakusema mke wake. Enda. Lakini andiko linasema ule rafiki hakuondoka. Aliendelea kumwambia, please, a friend of mine amekuja. Tafadhali rafiki yangu amekuja na sina kitu ya kumpea, naye amechoka, ametoka nje ya mbali. Amka unipe mikate. Anasema kwamba nakwambia, ijapokuwa hataamuka kwa sababu anamjua, lakini kwa sababu ya bidii yake na kuendelea kubisha na kumuita, yeye ataamka na atampea ile anataka. Bwana asifiwe sana. Inua mkono wako, sema mimi sitachoka.
Mimi sitachoka na kuomba, Nitaendelea.
na kuomba, nitaendelea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.